Namkumbuka msanii mmoja ni marehemu Michael Jackson, alipoona kuna tatizo kule Afrika fulani, nchi fulani, alikusanya wasanii dunia nzima wakaimba We are the world. Nani anajua kuimba huo wimbo? We are the world, we are the, we are the. Nataka muimbe huo wimbo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. We are the NGO, we are here to support the government. Mkiamua nyinyi kwa maelfu yenu mlioko hapa kwamba it is enough, haya mambo yanawezekana. Kamati zinakwenda kusimama, watoto wanaacha kukimbilia mitaani, watoto wanaondoka mitaani. Msiniambie mimi bajeti yangu ilishapitishwa lazima nitekeleze. Andikeni proposal moja tukatafute hela kwa mnakotafutaga, kwamba hii ni proposal yetu kwa pamoja, tuko wote mamilioni, tuko hapa, sisi ni NGO, we are the NGO Tanzania, tunamsupport Rais Samia Suluhu Hassan, tupeni resources, operation yetu inaanza kufanyika hivi, tuwaondoe hawa watoto. Mtajijengea heshima kwanza nyinyi wenyewe kubwa katika kazi ambazo mmekuwa mmezifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima mtusaidie hapa. Tunatambua msaada mnaotupa na mchango mnaotupa, lakini hatuwezi kukubali kuvumilia kwamba tumeishia hapo. Akili zenu ni kubwa na pana, mna uzoefu. Lazima tuhakikishe tumedhibiti haya mambo. Utekelezaji wa huu mpango katika kipindi kilichobaki, wakati unakuja mwingine, uende kwa kasi zaidi. Wangapi wamenielewa? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio haya mambo Dr. Chaula kila siku akiamka anaitwa Mama Output. Semeni Mama Output. Yeye anaanzishaga jambo, mimi nakwenda kulifafanua sasa kwamba sasa subiri. Yeye anasema wanaongea sana hawa, sasa output iko wapi? Naambia subiri kwanza tukatengeneze njia. Tumpigie makofi. Na mimi nashukuru kukaa na katibu mkuu ambaye saa zote anasema output, output. Napata faraja. Mimi kazi yangu ni kumtafutia mobilization ya wadau huku na nini ili output ionekane. Makofi kwa Mama Output. Mjadala wetu ujielekeze. Watoto wote walio mtaani, wana walikotoka, tunawajuaje huyu katoka wapi? Tunawachambuaje? Gharama gani zinahitajika? Nani atachambua? Anaanza lini? Anamaliza lini? Lakini je, salamu zinafikaje kwa hawa wazazi ambao nao tukimpata mtoto akatuambia ametoka sehemu fulani, tutakaa naye chini ya mkeka atueleze. Lakini mzazi huyu sisi hatuna hata haja ya kuanza kumwambia tunakutisha au nini, tuzungumze naye. Anaweza kuwa naye haelewi chochote, maskini. Kwa nini sasa tusimwambie nenda kwenye ile kamati pale ambayo tumeshaisimamisha, kaeleze kamati, fanya kazi yako. Mtoto huyu kwa nini alikimbilia mtaani? Alitakiwa awe channel kwenda shule, kapelekwa shule, shule nako ame drop out, hayupo. Alafu kuna mwalimu yupo amekaa, hachukui hatua zake, naye ana kazi yake ya kujibu kwa sababu yupo kwenye kamati ya mtakuwa, katajwa kwa nafasi yake kama mwalimu. Lazima kila mtu aliyepewa mtoto wa nchi hii amlinde, amlee, akipotea atujibu aliondokaje mikononi mwake, hakupita barabara hii ambayo imetengenezwa na serikali, ili awe anatazama anavyoondoka kwenye mikono salama, asiende mitaani. Tumekubali watoto waende mitaani kwa sababu mifumo haifanyi kazi na sisi tupo. Leo ni kikao cha kufufua mifumo. Lazima kila mzazi ashike wajibu wake wa kusema mimi mtoto wangu simuoni, nilikuwa hata sielewi, kumbe kuna kamati ya ulinzi na wa wanawake na watoto, ameondoka. Nasikia nyinyi mna kazi ya kuandikisha, muandikisheni na wakwangu. Naanza kumuona simuelewi elewi au kaondoka, ili tukimpata naye atuambie mimi babangu na mamangu wako sehemu fulani. Wataalamu wetu wataenda kuangalia mazingira, wakiona mazingira yale sio wezeshi, watu wa ustawi wa jamii wanajua yule mtoto atapelekwa wapi na nini kitafanyika. Hatuwezi kuruhusu mambo kama haya kwamba unakimbia nyumbani unakwenda mtaani kwa sababu umekatiliwa na mtaani hakuna anayekufuatilia. Lazima tuje na mkakati wa exit plan, wa shule aende shule, wa kwenda VETA aende VETA, wa kwenda kuwezeshwa kiuchumi akawezeshwa kiuchumi, ambaye akili zake kashavuta gundi zimeharibika moja kwa moja, Dr. Ubuguyu yuko pale akafanya kazi yake na yeye. Tutakubaliana juu ya hatua zipi zinahitajika kuchukuliwa kwenye operation ya kudhibiti ukatili wa majumbani, operation namba 1. Lakini pia na operation ya kuzuia watoto wasikimbilie mitaani, tupate majibu. Na tatu, operation ya kuwaondoa watoto walio mitaani sasa.
Tumekuwa tunashirikiana na serikali katika kuimarisha kamati mbalimbali za ulinzi wa mama na mtoto katika mikoa takriban 6 nchini, halmashauri zipatazo 16. Na sisi plani Kwanza tunatoa ruzuku kwa NGO za Kitanzania ili waweze kutekeleza hilo jukumu, na tuhakikisha kwamba kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya mkoa kamati zote zimepewa uwezo, lakini pia zinafuatiliwa kuweza kutekeleza majukumu yake. Na kamati hizi zimekuwa zinafanya kazi ambayo imeleta matunda chanya sana katika maeneo yao. Kwa hiyo nikitoa mfano kwa mkoa wa Rukwa tumeweza kupunguza ndoa za utotoni kwa kiasi kikubwa sana, na tumeweza hata kupunguza mimba za utotoni kwa sababu kamati hizi zimekuwa zinafanya kazi zake kwa uadilifu, kwa ufuatiliaji na kutoa taarifa. Lakini pia kwa watoto wenyewe, watoto wengi wanaelewa namba ya kupiga, watoto wanaelewa wapi waende kama wana shida yoyote ya ukatili, lakini pia tumewaunganisha kuweza kufanya kazi kwa karibu sana na jeshi la polisi.
Ninaweza kuwashauri wanafunzi wenzangu waache vitendo vya ukatili, vya ubakaji, wizi au vitu ambavyo vinaweza vikawadhulumu. Naishauri jamii kwa kuambia watoto wao wasiwe wanazurura usiku kuanzia saa 1 anatakiwa awe ndani, asizurure kuanzia saa 2 maana kuna vibaraka huko kwenye jamii.